Kamanda nyakua, nyakua, kamanda nyakua, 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 kamanda nyakua, nyakua, kamanda nyakua, nyakua.
Hatupoi, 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 mwanzo mwisho.
Nimekuwa nikitembea maeneo mbalimbali ya Tanzania, kubwa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama kwa kusimamia au kuhimiza operation katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa Kigoma hii, sio Kigoma tu, nitakuwa Kigoma lakini nitakwenda mikoa mingine pia, ikiwa ni pamoja na Geita, nitakwenda pia Kagera, na sasa hivi nimetokea huku Tabora kuhamasisha, lakini pia kusimamia operation mbalimbali ambazo zinaendelea katika mikoa hiyo, operation ambazo zina lengo la kuhakikisha kwamba mikoa hiyo au kipande hiki cha Tanzania kinaendelea kuwa salama. Kama mnavyokumbuka, mikoa hii ya inayopakana na nchi jirani imekuwa ni mikoa ambayo imekuwa ikikabiliwa na matukio hapa na pale ambayo yanasababishwa na wananchi wanaotoka katika nchi jirani ambao si waaminifu, wanatoka huko na silaha na kuja kutaka kufanya nchi yetu shamba la bibi. Na kama mnavyojua, vijana wetu sasa hivi wanapata mafunzo yaliyokamilika. Kwa hiyo yeyote anayejaribu kufanya uhalifu wa sampuli yoyote anashughulikiwa ipasavyo. Na ni wiki hii tu kwa taarifa, kule Kibondo, kama ambavyo kamanda amekuwa akiwaambia, kuna uhalifu ambao walikuwa na bunduki wanataka kwenda kufanya uhalifu, wakashughulikiwa ipasavyo na askari wetu, na kati yao 6 poteza maisha. Lakini hata hivyo kuna askari wetu mmoja amepata madhara, amepata majeraha na tayari tumeshampeleka hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Niseme hii ni moja kati ya kazi zangu za kawaida za kila wakati, kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama, na sio kwamba ni mara ya mwisho tutakuja. Usishangae mwezi ujao pia nikawepo hapa ili kuhakikisha kwamba operation hizi ambazo tunazifanya sasa hivi zinaendelea kuwa endelevu kwa kushirikiana na kamanda, lakini pia wale ambao wako chini ya kamanda. Na sehemu yoyote ambayo tutaona inahitaji nguvu zaidi, tutachukua askari kutoka maeneo mengine kuongeza nguvu ili operation hizo ziwe na mafanikio ya kutosha. Tunasema Tanzania bila uhalifu inawezekana, lakini yeyote ambaye anafikiri anatoka kwenye nchi yake kuja kufanya vurugu kwetu, tuambie kwamba hiyo haiwezekani. Narudia, hiyo haiwezekani. Tutamshughulikia, tutawalaza kama ambavyo wamelazwa juzi. Kwa kipindi cha miezi miwili, unaona tumeshakamata bunduki zaidi ya 12, lakini na ambao wameshalazwa ambao walikuwa na hizo bunduki ni zaidi ya 12 pia. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo tuko serious na yeyote ambaye anataka kuhatarisha amani ya nchi yetu. Hatutamvumilia yote ambaye anataka kuhatarisha amani ya Tanzania. Hatutakuwa tayari kumvumilia yeyote ambaye anataka wananchi wetu waishi maisha wasiwasi wao pamoja na mali zao. Tutawashughulikia. Asante.
Morale, nyakua, morale juu, nyakua, morale juu, nyakua, tembo nyakua, nyakua, tembo nyakua, nyakua, sia nyakua, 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 tuone, nyakua, tuone mageuko, nyakua, awi, awi.